Ni MSN Tanzania, MSN Michezoni. Leo tupo na Crispin Kakwaya kutoka Jambo Media ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Ikumbukwe pia ni mwamuzi by professional, lakini pia ni kocha by professional. Kwa hiyo tutakachoenda kukiangalia hapa, tutaenda kuzungumzia mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania bara, kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Young Africa hivi sasa, kwa maana ya purukushani ambazo zipo pale mara baada ya kuwa na matokeo mabovu, lakini pia tutaangalia namna ambavyo waamuzi wameandamwa ama makosa ya kibinadamu yamechukua nafasi kubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Naona mambo yametaradadi hapa, naona kuna coaching board pia. Sijajua kama tunaenda kugusa na mifumo, lakini ngoja tusubiri tuone kile ambacho kinaenda kutokea.
Tutaangalia
Tukiangalia ligi kuu ya Tanzania bara, natamani kupata namna ambavyo umeiona ligi imeenda, maana tulikutana kabla ya ligi kuanza, lakini sasa hivi michezo almost 10 11 imeshachezwa. Kwako wewe ligi unaionaje?
Well, I think ligi ni nzuri sana kwa msimu huu. Timu nyingi zimejiandaa, nimepata surprise package kadhaa ambazo zinafurahisha ikiwemo Fountain. Fountain wananifurahisha tu kwa uwezo wao wa kufunga. Unajua round tunakwenda ya 10 11, Fountain wamesha score bao 20. Huku kwenye safu yao ya ulinzi sina shida nayo sababu ni average team. Kuna vitu kama hivyo lazima utaviona sana, lakini timu kama Fountain kuscore bao 20 hiyo ni inapaswa kuwa news. Kwa hiyo kwangu nafikiri hizi timu ambazo zinatoa surprise kubwa ni nzuri sana. Tabora wanatoa surprise pia na timu zingine zingine kadhaa. Pamba pia ni surprise kwa sababu tulitegemea watakuwa na mwanzo mgumu, lakini sio mgumu wa level hii ya. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimeviona, lakini ligi nafikiri inakwenda vizuri.
Tabora umetoa surprise gani?
Kwanza walivyoanza ligi hawakuanza ligi vizuri sana, wachezaji wao wengi sana walikuwa hawapo kwenye vibali vya kufanya kazi. Baadaye nakumbuka walicheza na Simba wakacheza kwa nidhamu kubwa sana wakafungwa tatu, na hata kwenye mabao matatu ya Simba ambao walifungwa ni bao moja ambalo lilikuwa ni build up ya timu nzima, na mabao mawili yalikuwa ni mabao ya uwezo binafsi ikiwemo bao la Awesu Awesu, moja kati ya bao bora kabisa. Kwa hiyo ukiangalia timu inavyo progress kila siku kila siku kila siku kila siku, unaona ni timu ambayo graph yake inasogea taratibu taratibu katika aspect ya uchezaji na namna ambavyo wanaweza kufanya. Kwa hiyo ukiona matokeo kama yale ya juzi inakuwa pia ni surprise.
Sawa. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vinaifanya ligi yetu iendelee kuwa na surprise, inawezekana hata matukio ya waamuzi na yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea surprise nyingi zinaendelea kutokea kwenye ligi yetu ya Tanzania bara. Nikirejea mchezo wa mwisho wa Dodoma Jiji wakiwa ugenini Kaitaba, tuliona makosa mengi ya kiuamuzi. Kwako wewe unadhani tunatakiwa tufanye nini ili kuepuka haya makosa ambayo yanaendelea kujitokeza?
Unajua, bahati nzuri mimi nimekuwa mwamuzi kwa miaka 5 na nimekuwa mwamuzi kwenye madaraja tofauti tofauti. Of course sijawahi kufika kuwa mwamuzi wa Premier League, lakini nimekuwa mwamuzi kwenye hayo madaraja mengine yote ya chini, Championship, First League na mengine yote ya chini. Na timu nyingi pia wakati zinapanda daraja nilikuwa kama center referee, ikiwemo Mbeya Kwanza wakati ule ilipanda baadaye ikashuka. Kwa hiyo nina experience hiyo, nikimwona mwamuzi anafanya makosa ya kibinadamu najua, ya kulazimishwa na mazingira najua, ya kupewa maelekezo pia najua. Kwa hiyo makosa duniani hayawezi kuisha. Tumeona kuna VAR lakini bado mataifa mengine wana struggle pia, matukio ya kiuamuzi yanakuwa ni mengi vile vile. Lakini kwa kwetu kwanza kabisa naweza nikasema waamuzi wameimprove sana. Yaani kutoka pale tulipokuwa miaka 5 iliyopita na sasa hivi tulipo, wamepiga hatua kubwa. Tumeweza kuzalisha waamuzi wengi wapya wazuri, vijana wenye kasi, lakini pia tumeweza kupata waamuzi wengi ambao wana badge za FIFA. Isipokuwa kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea kila siku yana kidogo yanatushusha thamani yetu, na matukio haya si kwa sababu waamuzi hawafahamu. Mimi hilo nakataa. Nafikiri matukio haya ni kwa sababu waamuzi wanalazimishwa kulingana na mazingira ya mabosi wao sometimes. Unajua unaweza ukapangwa, bosi wako amekupanga uende ukamsaidia mechi tena nakupigia kabisa ukamsaidia mechi fulani. Ndio kama yale mechi ya Coastal Union na Kagera kule Arusha. Mpira sio penati, mwamuzi anaweka penati. Ndio kama yale ya mechi ya Kagera na Dodoma Jiji, bao limeingia halali, Zidane ameupiga mpira ukiwa ndani ya kiwanja, line one anasema mpira ulitoka wakati yeye ndo hakufika kwenye mstari wa goal line. Kwa hiyo kuna matukio mengi sana ambayo sio mazuri, na ndio maana mwamuzi akifanya tukio moja kubwa sahihi kama anavyopaswa kufanya kila siku, watu wanamsifia. Arajiga niliona watu walimsifia sana, labda ni kwa sababu alifanya tukio sahihi kwenye timu kubwa. Angefanya tukio lile lile likiwa linaenda kwa timu pinzani, Labda ingekuwa ndogo watu wasingekea sana, lakini nafikiri walikea watu kwa sababu maamuzi ya mwamuzi yalipelekea Yanga wakapoteza mchezo, na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo watu wanaona okay, huyu mwamuzi anaweza kuamua tukio kama hili kwenye mechi dhidi ya Yanga, ni mwamuzi mzuri, lakini matukio kama haya yanatokea kila siku na hata kwenye timu za kawaida yanatokea. Kwa hiyo binafsi na maneno mawili ya kuambia waamuzi. Mimi najua wana uwezo, lakini hawa watu wanaowatuma ndio wanaowaharibia. Kwa hiyo wao wanaweza wakachagua wafanye nini wanachotaka, na ndio maana mimi nishashuhudia waamuzi wengi sana wametolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa hata miezi 6. Ukifanya kosa, kama umeagizwa na mkuu ufanye kitu fulani, ukifanya kosa, usipofanya, usipotekeleza, watu wanakuweka kwenye nje hata nusu msimu. Kwa hiyo unaweza ukaona sisi pia wanaopelekea kuharibu mpira wetu pia ni viongozi.
Na tukirejea hapo hapo kwenye waamuzi ambao unasema kwamba wanaoharibu mpira ni viongozi, huwa inatumia vigezo gani kumpandisha mwamuzi daraja? Inawezekana watu wanapandishwa wakati bado hawajakidhi labda vigezo vya kupanda madaraja.
Zamani kulikuwa kuna form tulikuwa tunajaza ambazo zina, kwa mfano ukipanda kutoka daraja la tatu naenda daraja la pili mkoani kwako, kwenye FA ya mkoa wako ulikuwa una sheet yako wewe Musa Mtewele, mechi uchezeshe angalau 50 na kuendelea na wakujazie max, then ile fomu yako ndio ipelekwe flat taifa, waone huyu amequalify kupanda hapa juu, amecheza mechi nyingi kwa huu mwaka wote, anatosha kupanda daraja kutoka second league kwenda first league, au kutoka first league kwenda championship, au kutoka championship kwenda Premier League. Lakini mara nyingi kutokana na mazingira ya nchi yetu waga wanaita tu Copa test, au sasa hivi inaitwa physical test. Mnaitwa tu uliye na pesa, uliye na una maongezi mazuri na viongozi wa mkoa wako, wanakuruhusu unakwenda kufanya Copa test, na ukifaulu unapanda daraja. Kwa hiyo sisi hatuzingatii sana vitu vya msingi kwenye kupandisha watu madaraja, tunapeleka tu watu kutokana na either mtu alijipanga akaenda kwenye Copa test mwenyewe kwa pesa yake na vitu kama hivyo basi, lakini hatufuati zile taratibu za kumpandisha mwamuzi daraja kweli. Unaona huyu kweli amekaa kwenye daraja moja kwa miaka miwili na ame improve, anaonyesha kabisa huyu amekomaa kuchezesha kutoka second league kwenda first league, na first league napo akae hata msimu mmoja. Bahati mbaya ni kwamba hatuna mashindano strong kwenye second league ambayo mwamuzi ataweza kuchezesha na akakua, tukaona tukasema kweli amekuwa. Kwa mfano kama England, ukienda kuangalia National League yao, kwa watu wanaangalia mikeka wanajua National League ya England ni ligi strong, Second League ni ligi strong, First League ni ligi strong, then unaenda kwenye championship ni even more strong, alafu ndo unaenda Premier League. Unaweza ukaona steps ambazo waamuzi wenzetu wanafanyaje, wanapanda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea tunapata changamoto kubwa sana kwenye waamuzi.
Kwa England umetaja England, nadhani moja kati ya vigezo lazima pia uwe ni mtu ambaye umeanza kuyaishi maisha ya uamuzi kuanzia elimu ya shuleni, kwa maana ya mentally uwe tayari kwa ajili ya kuwa mwamuzi. Sasa kwetu sisi asilimia kubwa ya waamuzi, natamani kujua wengi wana elimu ile natural education au tunasema hizi formal education, au ni vile kwamba wamekosa cha kufanya wanaamua kuingia kwenye sekta ya uamuzi.
Waamuzi wengi sana kwetu wamekosa cha kufanya na wengi hawana ajira mitaani kwao. Kwa hiyo football na uamuzi ndio kazi yao. Kwa hiyo unakuta mtu kulingana na maisha yanavyokwenda, huwezi kumlaumu sana mtu kwa namna anavyofanya, kwa sababu maisha yanakuwa yamemtight na anaona opportunity ya yeye ureferee unavyoanza. Na hata ukiangalia waamuzi wetu wengi wanavyoanza, anaanzia mtaani. Akianzia mtaani watu akimsifia sifia, ndio anajisainisha kwenye flat yake ya wilaya. Baadaye amechezesha mechi mitatu za wilaya, amekuwa wa mkoa. Baadaye amekuwa wa mkoa, amepata kibali tayari anaenda kwenye physical test. Kwa hiyo unaona huyu mwamuzi background yake haipo, haiko clear. Haiko clear. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata wale ambao tunasema wengine ni walimu, sijui ni maaskari, hata walikotoka mtu alikuwa ana hobby tu ya kuchezesha chezesha, anapita pita, unashangaa huyo kaenda juu. Lakini kwa sababu ya maisha yetu yalivyo, hawezi kulaumu sana, unaishia tu kusema ndio waamuzi tulionao, and basi unaishia kuona kwamba ni sawa kile ambacho wanakifanya.
Inasemekana waamuzi wa zamani kipindi ambacho ligi yetu ya Tanzania bara ilikuwa inadhaminiwa na kampuni moja ya mawasiliano, hiyo kampuni ilikuwa inatoa mahitaji muhimu kwa waamuzi kabla ya msimu, katikati ya msimu na mwishoni mwa msimu. Vipi kwa sasa hivi hiyo hali bado ipo au sasa hivi watu waamuzi ni kama wametelekezwa?
Kiukweli kuna changamoto kwa sababu mimi naendelea kuzungumza na waamuzi, sitaki kuliweka wazi sana hilo kwa sababu wanaweza wakasema tunafahamu baadhi ya details ambazo zipo ndani ya nani na pengine wakaanza question watu, lakini lazima tutumie akili zetu binafsi tuone namna ambavyo mambo yanakwenda, but kuna namna ambayo waamuzi bado hawazingatiwi sana. Hatuwatunzi waamuzi kama brand ambazo zinaweza kutuendeshea ligi yetu na ligi yetu ikafika mbali. Bado tunaenda katika mlengo ambao ni wa level ya wastani, na as you know, ukipeleka vitu katika mlengo wa wastani na hata vyenyewe vitakuwa vinakupa matokeo ya level hiyo hiyo ya wastani.